Asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambayo Mungu amenipa siku ya leo. Napenda niende nikazungumze kile ambacho Mungu amenipa siku ya leo. Napenda niende nikazungumze kuhusu mitume na manabii wote, na kuna ujumbe ambayo Mungu amenipa niweze kuzungumza na nitoe onyo watu wa Mungu. Kuna mambo ambayo tunajisababisha sisi wenyewe kama manabii, mitume na watumishi wengine. Tunasababisha jina la Mungu litukanwe. Tunasababisha jina la Mungu litukanwe, ionekane ya kwamba wa manabii au mitume na watumishi wote wengine wa Mungu ni watu wa shida, ni watu wa njaa. Tunasababisha hayo. Ukijaribu sasa hivi kuangalia hapo, kuna viongozi wengine manabii na mitume, siwataji makanisa yao, ambao wanasiasa wameisha fika na wameisha pokea mafungu mamilioni, mara mingine hapo milioni 10, mara milioni 5, mamilioni hapo, mpaka hata vingine wanapokea. Lakini hiyo haina shida hata kama unaletewa, lakini sio kitu ambayo mtu paka unakuwa kama nyimbo unamsifu, unasifu mwanasiasa masaa yote. Hiyo ni kusalilisha Mungu. Mungu sio maskini na hatuwezi kufanikiwa kwa namna hiyo. Tukumbuke ya kwamba Mungu hajatuitia, hizo ni vitu vya ziada. Petro alimwambia Yesu, tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini? Yesu akamwambia, mtapata uzima wa milele, mtapata mara 100 kisha uzima wa milele. Kwa hiyo hizo vitu tunakuta tunahangaikia hapo paka jina la Mungu linatukanwa. Manabii leo tunasalilishwa hapo, tunatukanwa, mitume tunatukanwa, tunadharauliwa ya kwamba ni watu wa shida. Ni kwa sababu twa hiyo. Swali ambalo nataka niulize, kwa nini Elisha alipokataa zile fedha vya Naaman, alipopokea, Naaman alipokea miujiza, alipokea miujiza, lakini Elisha alikataa zile fedha na dhahabu, alikataa. Kwa hiyo vitu vingine hizo visadaka hizo, hata kama ni rais analeta, hata kama ni nani analeta, uipokee na uombee Mungu kwamba hizi sadaka zinaleta, vimekuja kwa namna gani? Vimekuja kuniletea ukoma wa kiroho, nisisimame katika haki, nisisimame katika kweli. Hizo vitu vimesalilisha mitume na manabii, vimesalilisha ili tuonekane watu wenye tamaa ya fedha. Hiyo kitu, watu wa Mungu, tujirekebishe. Inaumiza sana. Leo tarehe 10 nikiwa kwenye ibada, ndipo Mungu akanipa ujumbe huu. Mpaka vingine hapo watumishi hapo wakubwa, kuna vingine hata ni viongozi kwenye hizo mikusanyiko ya mitume na manabii, kuna wengine ni wakubwa, mnapokea rushwa. Hizo ni rushwa. Naaman alipotoa zile, alikaa ametoa kwa ajili ya kushukuru kwa kupokea miujiza ya kuponywa ukoma, lakini Elisha alikataa. Elisha alikataa. Elisha hakuwa mjinga. Elisha alikaa anasikiliza Mungu. Na Petro, Simon alipomwambia nipe nakupa fedha ili na mimi nipokee nguvu, aliwaambia potelea mbali na fedha yako, maana ufalme wa Mungu haipatikani kwa mali. Watu wa Mungu, kwa namna hiyo tunajisalilisha, tunasalilisha Mungu wetu, tunasalilisha kanisa la Bwana. Tumeitwa ili tumwandalie Yesu Kristo kanisa. Tumeitwa ili tuandae kanisa la Bwana ambayo Yesu atakuja kunyakua. Kwa namna hiyo, watu wa Mungu, tunasalilisha Mungu. Usiwe tu unapokea pokea tu mavitu hizo, mafedha hizo, manini hizo. Kumbuka pale Elisha alipokataa, Gehazi alienda alipokea. Ni nini kilichompata? Ukoma. Elisha akamwambia, kwa nini umeenda kuchukua hizo fedha? Akamwambia, ile ukoma iliyokuwa Naaman imehamia kwako na kwa nyumba yako. Kwa hiyo unakuta watumishi wa Mungu wengi wamekufa kiroho, wengi wameliwa na huyo ukoma ya kiroho, wengi wamekufa kiroho, wameuawa kwa kupitia hizo sadaka ambayo hao wanasiasa wanatoa.
Unafikiri wanapenda usimame katika kweli? Unafikiri wanasimama hapo wanapenda usimame katika kweli kama mtume na manabii? Unafikiri wanapenda? Hawapendi, maana wanajua kwamba utawaonya, wanajua kwamba tutawaonya. Kwa hiyo wanatafuta namna, wanatumiwa na adui ili watafute namna ya kutuangamiza tubaki kawaida. Kwa hiyo ndio maana siku ya leo nimepewa ujumbe huu niweze kuzungumza. Watu wa Mungu, tuache hiyo tabia. Hata kama tuna shida, hata kama tuna mahitaji, zipo njia za Mungu. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Mungu ataleta mwenyewe, ataleta mwenyewe, ataleta mwenyewe. Kwa hiyo watu wa Mungu, atatumia watu wengine, lakini sio hao wanaokuja kwa hila, sio wanaokuja kwa kushughulikia ufe kiroho, mpaka jina la Mungu linatukanwa. Kwa hiyo hapo nikipewa hapo kama hizo milioni 10 hapo, au milioni 100 hapo, unafikiri hapo mtu utaweza kuonya? Utaweza. Lazima hapo utapiga mahesabu hapo. Kwa hiyo hapa tuangalie watu wa Mungu. Hata kama umekula fungu la nani, la mwanasiasa yote, jirekebishe leo. Usipende kuropoka ropoka, kuwasifu. Achana naye, achana na hiyo. Fedha ni za Mungu. Kama ameleta hiyo kwa hela yake, vitamrudia yeye mwenyewe. Kwa hiyo watu wa Mungu, tujirekebishe. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Bwana anena siku ya leo na mitume na manabii wote Tanzania na ulimwengu wote, katika jina la Yesu Kristo. Amen.